Salama. Mimi naitwa Sangu Joseph wa East Africa Radio Meya. Salama. Nini leo umekutana nacho asubuhi ya leo Mheshimiwa Meya ukiwa unaelekea ofisini kwako?
Nimekuta wameshanibadilisha password hapa mlangoni, lakini muda ulipopita kidogo wameifungua ile password. Nimeweza kuingia ofisini na hivyo najiandaa kwenda mahakamani.
Aha, mahakamani unaenda kufanya nini Mheshimiwa Meya? Maana Jumatatu ombi lako lilichukuliwa.
Leo mahakamani pale ninakwenda kwa sababu nimegundua kwamba sina haja ya kuendelea na shtaka, nafikiri kuliondoa, kwa sababu mimi nilienda mahakamani kwenda kuiomba mahakama inisaidie kuzuia jiji lisifanye kikao cha tarehe 9, lakini mahakama ilichelewa kufanya maamuzi yake. Kwa hiyo unaona hata tukiendelea haina maana, kwa sababu ukumbuke kwamba tarehe 9 ile ambayo wajumbe walikaa wote kwa jumla, kwa maana wajumbe wa halmashauri ya jiji kufanya maamuzi, wakapiga kura, CCM wakapata 16 na sisi tukapata kura 2, na msingi wa kuondolewa mimi hapa nitakiwa kura 10. Ukumbuke kanuni ya 84 inasema meya ataondolewa madarakani na wajumbe wa halmashauri wasiopungua 2 ya 3. Sasa kama ndio hivyo basi, msingi huo wa kanuni hiyo unatolewa kutoka kwenye katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano, kwamba mkitaka kumuondoa rais madarakani, wabunge watakaa katika bunge la Jamhuri ya Muungano na pia watapiga kura ya 2 ya 3, yani theluthi mbili, kumtoa rais madarakani, ni impeachment ya president. Vivyo hivyo kwa waziri mkuu, vivyo hivyo kwa spika wa bunge. Kwa hiyo sasa wao siku ile ya tarehe 9 hawakupata nafasi ya kuweza kuniondoa hapa kwa sababu walipata kura 16 tu badala ya kupata kura 17. Na kura 17 ambao walikuwa wanahitaji ni ile ambao walifoji, na bahati mbaya wakasahau kwamba mtu huyu alikuwa haipo nchini. Kwa hiyo mimi nasema, tunarudia kusema wasiendelee kuchafua nchi hii. Nchi hii tunaheshimu misingi tuliyojiwekea, kanuni, taratibu, lakini pia na katiba ya nchi.
Sawa Mheshimiwa Meya, sasa wao wanaonekana kama hawakutaki hivyo, watu wanaweza kusema mbona kama unalazimisha kuendelea kukaa ofisini.
Silazimishi, hatulazimishi. Sisi tunachofanya ni kanuni tu. Kama wao wakiamua kuniondoa hapa, wafuate utaratibu, wafuate kanuni, mimi nitaondoka.
Kwa hiyo tuseme kwamba yale maombi Mheshimiwa Meya ambao uliyataka kwa viongozi wa dini huenda ndo matokeo yake haya.
Na nilisema jana kwamba viongozi wa dini walifanya kazi yao, waliombea sana. Mimi nilishangaa kama watu wanaweza kuja kufoji hili jambo sio jambo la kawaida, wanafoji mchana kweupe, na mpaka sasa hivi hawajakamatwa wala kushtakiwa.